Kituo chetu cha Mkubwa na Wanawe. Kama mliona kuna video ya Getu inaitwa Yelele. Hii Yelele tumetengeneza kwenye studio yetu pale pale ya Mkubwa na Wanawe. Producer yetu ni Star J. Sasa hivi ngoma inafanya vizuri. Alafu na vile vile nawazungumzia kwamba tuna kitu tumekiita madada sita. Nao vile vile Ijumaa hii inayokuja tunatoa video mpya. Na wiki hii vile vile tunatengeneza, tunataka kutoa msanii mwingine tuliomtengeneza anaitwa Kisa kutokea Mkubwa na Wanawe. Kwa sababu tulizungumza kwamba Mkubwa na Wanawe ina watoto 74. Kwa hiyo tufanye vipi ili mradi kila mmoja apate manufaa? Lazima naye kipaji chake kionekane kwa jamii. Kwa hiyo tunaomba Watanzania, wa Afrika, wa dunia nzima, tunaomba mwa support. Kwa hiyo tuna ngoma ya Kisa inaitwa Mtoto wa Udongo. Hiyo tunaomba kuanzia kesho nadhani itakuwa kwenye YouTube. Support yenu tunahitaji Mtoto wa Udongo. Kuna ya madada sita nayo inakuja kwa Ijumaa, tunachia video yao. Kwa hiyo tunaomba support yao.
Asante sana. Lakini kabla tujamaliza hapo, umezungumzia Mkubwa na Wanae, tunazungumzia na Yamoto Band ambao tayari sasa hivi kila mmoja ameshaanza maisha yake.
Naam. Naam.
Unazungumziaje kwanza, kwa sababu ilikuwa na vitu vingi vinazungumzwa kuhusu
Nashukuru, nashukuru. Ndio maana nasema Mkubwa na Wanawe kwanza ilikuwa na watoto 102. Lakini kila anayefanikiwa tunamuonyesha nguzo yake hii, lakini baba yako bado atakuendelea kwa Fella. Kwa hiyo mwisho siku sisi tunawakuza watu wafanye sanaa nzuri, alafu waje kujitegemea, chengine vile vile na wao kusaidia Watanzania wasiokuwa na ajira. Kwa hiyo la msingi unavyoona Yamoto Band sasa, unaona Aslay tayari ana nguvu nyingine na watu wengine kwa ajili vile vile. Vile vile tunakuja kwa Beka, ana nguvu na watu wengine amewaajiri wengine. Na vivyo wamsubirie Enoki na wamsubirie Maromboso. Kwa hiyo kila mtu atapozidi naye ana uwezo wa kusaidia wenzie. Kwa hiyo kituo kinazidi kupata support ya kusababisha kwamba mtu akienda pale anafanikiwa. Sasa hivi wamebakia pale watoto 74. Na mimi naomba Mungu uhai wangu bado anipe kidogo na afya njema, watoto 74 na watambe kupata mkate wao kila siku, kwa sababu wao wanajua ndio njia nzuri ya kufanyaje, ya kupitia kwa Mkubwa Fella watapata mkate wa kila siku. Kikubwa wameshakuwa na mwenyewe, unaona Aslay, unaona Beka, na inshallah nadhani mwezi huu mtamsikia Maromboso, japokuwa kwenye ngoma ya Zilipendwa kaonekana nini kachafukafanya, lakini kikubwa kuna ngoma yake inakuja mpya mwezi huu na utaona kinachofanyika. Kwa hiyo sisi tunachotaka kwamba umekuwa na unaweza kujitegemea, na mziki wetu wa bendi kidogo unajua ulikuwa una changamoto kwa sababu bendi ukiangalia market kidogo imelala kidogo. Lakini wasanii wetu wa solo artist unaona kidogo 200 200 inapatikana. Kwa hiyo wasije wakaonekana wale ni wasanii wastaafu wakati umri wao mdogo. Na ndio maana tukakaa sisi kama management kuangalia kama fursa hii mnaona ipo na inakubalika na nyinyi mnaiweza, basi fanyeni moja moja, kwa sababu hata mlivyokuja mwanzo hamjaja kama kundi. Sisi wenyewe kama viongozi tukasema wewe simama hapa, simama hapa, simama hapa, tutengeneze kitu hichi. Kwa hiyo ndio hicho kikubwa. Kwa hiyo naomba kwamba wafanikiwe, lakini na vile vile bado wadau tunawakaribisha Mkubwa na Wanawe kuja kuangalia zaidi na zaidi vipaji vilivyokuwa pale.
mahusiano yenu yakoje?
Mahusiano ya nini?
Nyie wewe na
Mimi ni baba. Kwa hiyo baba, mtoto akiomba bwana naomba nifanye hivi, unakubalia, alafu baadaye narudi. Lakini mimi bado niko kama baba na masuala yetu mazuri sana na uzuri na furahi, maisha yanaendelea, vijana wangu wanafanikiwa. Na vile nimeambia mkikwama rudini. Tofauti na kuna watu zamani kurudi mpaka kuna wengine wanaona aibu wao.
Aslay amekuwa anatoa nyimbo kila wakati, kila muda baada ya muda.
Naam. Ni mfumo.
Una mchango wote kwenye nyimbo ambazo anatoa,
Mchango wa nini sasa? Labda kutunga.
kwa maana ya mawazo, financial?
Yani unajua tayari kishakuwa mkubwa, mwisho wa siku sasa hivi kama wewe umeona kuna matamasha makubwa yanayofanyika kila mwaka nchini hapa, yeye kachukuliwa yote. Kwa mwisho wa siku jasho lake ndio inalipa hivyo vitu. Si naeleweka nikizungumza hivyo? Ndio maana yani uwezo ukasema eti yani benki kweli inahifadhiwa hela, lakini sasa ndo kimbele mbele, hata kama hela kwa ugali ukaweke tu. Unajua mimi mpaka haya maswali mpaka naanza kuyachoka. Wakati nadondosha tofali moja moja, nyie hamjaja na mlikuwa mnioji na msemi kwa nini haujengi, kwa nini unajenga. Leo nyumba zimetimia, nishasema za kwao, bado mnanioji. Siamini kama nyinyi mnataka mara nyingi labda hii kitu ishaini kwa kupitia mimi. Kikubwa zile zao. Na ndio maana hichi chombo siku ya kwanza nilikibeba kwenda kwambia hizi zao. Sasa tukielekea siku tunazungumza leo tutakuwa hatukui, mashabiki wetu watakuwa hatuelewi. Ndugu mtangazaji, una lolote la kutaka kuniangusha?